Bismillahi rahmani rahim. Sallallahu alayka ya Rasul Allah, sallallahu alayka ya Habib Allah, sallallahu alayka ya Amir almu'minin wa ya Ali ibn Abi Talib, sallallahu alayka ya maulati ya Fatimatu az-Zahra ya sayyidata nisa'i al-alamin, sallallahu alayka ya Aba Abdillah al-Husayn wa ala al-arwah allati hallat bifinaik. Sayyidi ya Aba Abdillah, ma khaba wallahi man tamassaka bikum, bal amina man laja ilaykum. Laitana sayyidi kunna ma'ak fi ardi karbin wa bala fanafuza fawzan azima. Ajaban ajaban lihadha ad-dahri kayfa yaduru wa ya'ummu fihi al-alamin sururu, haythu ar-rafi'u ya'ishu fihi bidhillatin والرجس من بعد الحضيض أمير، مثل ابن خير الرسل وابن وصيه في النائبات عليه كيف يجور. Nikiufikiria msiba wa Karbala, nikiangalia shahada ya Abi Abdillah al-Husayn katika ardhi ya Karbala, nikiangalia mauaji ya kinyama yaliyofanyika dhidi ya kizazi cha Mtume, dhidi ya watoto wa Mtume, watu wakubwa waheshimiwa, watu waliokuwa na hadhi kubwa. Kila nikifikiria mauaji yale na shangaa dunia ilibakia vipi? Wajukuu wa Mtume, watoto wa Mtume, kubakia wao ni madhalili, wateswe, wafungwe nyororo, wachomewe mahema yao, alafu watu waliokuwa hawana dini, Bani Umayya wawe wao leo ndiyo waheshimiwa. Yani ilikuwaje kuwaje mtoto wa mbora wa mitume, mtoto wa alaikum salam, wa mbora wa mawasii abakie kwenye matatizo, abakie kwenye mabalaa, alafu mtu kama vile Yazid awe katika neema. Wa Yazidu yabqa bilqusuri munaaman wabnu nabiyyi anil qusuri yasiru. Iweje ifikie mahala Yazidi yuko katika kasri, ni mheshimiwa, awe mtoto wa Mtume, awe Husain ibn Ali, wawe watoto wake na wajukuu zake wamefungwa nyororo kama vile unavyoona watumwa. Wayazidu yarfulu birhariri wa rahatuhu wasibtu minhu nahruhu manhuru. La ilaha illa Allah. Yazidi ndiyo bwana, amevaa hariri, amevaa nguo za fahari na nguo za hishma, alafu mjukuu wa Mtume amekatwa kichwa. Hii dunia hii imeweza kubakia vipi ikaendelea? Wayazidu yarful bilhariri wa rahatuhu wasibtu minhu nahruhu manhuru wa banatu hindin lam tazal masruratan wa banatu ahmad dam'uhu manthuru. La ilaha illa Allah.
Hii dunia ilibakia vipi? Watoto wa Hindi, wajukuu wa Hindi, Hindi aliyelila ini la Hamza akayakata masikio ya Hamza, mama yake Muawiya, bibi yake Yazid, akayafanya ni vipuri, akayatundika. Hamza ami ya Mtume alifanyiwa hivyo, Mtume akalia. Leo watoto wake ndio waheshimiwa, wanaishi kwa raha na kwa amani. Familia ya Mtume wao wanalia, wana raha, hawana raha, hawana amani. Lau lam yakun hiqdan bidighni sudurihim ma huzza nahru minhu faha abiru. Yote ndugu zangu ni hasad, yote ndugu zangu yaliyotokea ni hasad, ni roho mbaya watu walioiweka kwenye vinywa vyao na kwenye nyoyo zao. Laula inkisaru dhil'i min ahli shaqa bitafi ma dhil'u lahu maksuru. Ukiangalia hasadi hii na hikdi hii iko kutoka mwanzo. Fatimatu Zahra anashambuliwa, anabanwa na mlango, anatandikwa bakora, mbavu zake zinavunjwa. Huku Karbala mbavu za Hussein nazo zinakanyagwa kanyagwa, zinavunjwa. Lau lam yuqadu almurtada min darihi ma quyida as-sajjad wa huwa asiru. La ilaha illa Allah. Hiqdi. Ali ibn Abi Talib anafungwa kamba, anaburutwa, anatolewa ndani kwa nguvu, anaambiwa nenda ukatoe bai'a, utoe bai'a, wa illa adribu unuqak, wa illa nitakukata shingo. Anawaambia mkinikata shingo mnamuua mja wa Mungu na ndugu yake Mtume. Anaambiwa ama mja wa Mungu sawa, lakini ndugu yake Mtume la. Na Karbala Sajjadi naye anafungwa nyororo. Hikdi, hasadi ile ile. Lau lam tasiru tuhuru Fatimu khalfahu ma Zainabu khalfa al-alili tasiru. E wallah. Ali alipofungwa nyororo akaambiwa lazima atoe bai'a. Zahra hakumwacha peke yake. Zahra akawa anakwenda nyuma yake, mwisho wa kwenda mpaka kaburini kwa Mtume. Zahra akawa na garagara kaburini kwa baba yake, anasema baba, madha laqina ba'dak, imekuwaje kuwaje baada ya wewe kuondoka duniani yametokea haya yaliyotokea. Lau si Zahra kutoka nyuma ya Ali, isingetokea Zainab anakwenda nyuma ya Sajjad aliyefungwa nyororo. Lau lam tasiru tuhuru Fatimu khalfahu ma Zainabu khalfa al-alili tasiru. Laula ihtiraqu albabi mahtaraqat lahum bilghadiriyati arb'un wa suturu. La ilaha illa Allah. Kakamatwa mwenje, watu wanakuja nyumbani kwa Fatima, umekamatwa mwenje wa moto, wanaambiwa watoke walioko ndani ya nyumba, wa illa ahraqtu dara wa man fiha, wa illa nyumba ninaitia moto. Wanaambiwa lakini ndani ya nyumba kuna Fatima. La ilaha illa Allah. Jawabu ilikuwaje? Jawabu ilikuwa wa ina, hata kama yumo nyumba tunaitia moto. Lau si moto huo uliobebwa, mahema siku ya Karbala yasingetiwa moto.
Ajaban lihadha ad-dahri kaifa yaduru wa yaumu fihi alalamina sururu. Ajabu, vipi dunia hii itakuwa na raha na amani? Vipi dunia itakuwa imetulia? Vipi watu walinyamaza kama watoto wa Mtume na familia ya Mtume? Hivi ndivyo waliofanyiwa. Katika masiku haya ambayo tunamkumbuka na kukumbuka shahada ya al-Imamu Sajjad alayhi salam, vile vile tunakumbuka dhulma na mabalaa aliyokumbana nayo al-Imamu Sajjad alayhi salam. Al-Imamu Sajjad baada ya kukaa Sham akaondoka Sham. Wakati wamesindikizwa, akamwambia aliyeongoza msafara, tusende Madina moja kwa moja, tupitie Karbala. Wakapitia Karbala. Walipofika Karbala, wakawa wanahama, kila mtu anakwenda kwenye kaburi la mpenzi wake, wakawa wanalia. Zainabu akawa anahama mara katika kaburi hili, mara amekwenda kule. Mwisho Alimamu Sajjadi akaona hapa shangazi atakufa kama nitabakia. Wakaondoka wakarudi zao Madina. Walipofika Madina, Alimamu Sajjad akapiga hema lake. Alipopiga hema, akamuita bwana mmoja anaitwa Bishr bin Hadhlam. Akamwambia, Bishr, baba yako alikuwa mshairi. Je, unaweza kuimba mashairi uende ukawaambie watu wa Madina kuhusu kufika kwetu? Akamwambia ndiyo, mimi vile vile ni mshairi. Bishiri akaondoka akaenda zake Madina. Asema nilipofika karibu na msikiti wa Mtume nikaanza kulia, alafu nikawa ninasema, ya ahla Yathriba la muqama lakum biha qutila al-Husayn fa admu'i midraru aljismu minhu bikarbalai mudarrajun warrasu minhu ala alqanati yudaru. Sema nikanyanyua sauti kuanza kulia, nikawa nasema, enyi watu wa Madina, Madina haikaliki tena, Huseni ameuawa. Kwa hiyo watu wa Madina tokeni mlie na mtoe machozi. Mwili wa Huseni uko Karbala umetapakaa damu, uko chini ya ardhi, hakuna mtu wa kuuzika, na kichwa chake kiko juu ya mikuki kimetundikwa, watu wanahama nacho kutoka mahala kwenda mahala pengine. Hakuna mtu aliyebakia Madina, wanawake wote walitoka. Kilio kikawa kizito, kilio kikawa kikubwa. Walipoingia Madina mjini, Ummul Banin mama yake Abul Fadhl al-Abbas akaenda kwa Zainab, qalat ya ibnata amiri almu'minin aina auladi. Ummul Banin anamuuliza Zainab, Zainab, wanangu wako wapi? Faqalat Zainab qad qutilu jamia, wanao wote wasiopungua wanne wameuawa katika ardhi ya Karbala, hakuna hata mmoja amerudi. Faqalat Ummul Banin arwahuhum liruhi lhusaini fida aina waladi lhusain. La ilaha illa Allah. Wanangu kama wamekufa hao, namshukuru Mungu wamekufa wanamtetea Husaini, nami pia niko tayari nife kwa ajili ya kumtetea Husaini. Lakini Husaini yuko wapi? Faqalat Zainab qataluhu atshana, Husaini wamemuua akiwa na kiu, maji yako kando kando ya mto Furat.
Yananywewa na nguruwe, yananywewa na mapagani, lakini Husaini hakuruhusiwa kuyanywa, ameuawa akiwa na kiu. Lamma sami'at ummu albanina dhalika darabat yadayha ala rasiha. Ummu albanin aliposikia maneno yale akajipiga kwenye kichwa. Waja'alat tasrukh, akawa analia anapiga kelele huku anasema wa Husaina, wa Husaina, ewe Husaini wangu. Thumma qalat laha Zainab ataituka bidhikra min waladika al-Abbas. Zainab akamwambia nimekuletea kumbukumbu kutoka kwa mwanao Abbasi. Faqalat ummu albanina wama hiya, kumbukumbu hiyo ni kitu gani? Fa akhrajat Zainab tursa Abil Fadl al-Abbas almulattakh bidamihi zaki min tahti izariha. Zainab akatoa ala ile ya kuwekea upinde alikuwa nayo, ya kuwekea upanga alikuwa nayo Zainab, akaitoa imetapakaa damu, akamwambia hii ni kumbukumbu nimekuletea ya mwanao Abul Fadhl al-Abbas. Walamma ra'at ummu albanina dhalika tafattara qalbuha huznan, alipoiona huzni ikaanza kummiliki. Walam tatahammal, akawa analia hajiwezi. Fawaqa'at maghshiyan alaiha, Ummul Banini akaanguka akazimia. Tunasoma vile vile katika tarikh kwamba Zainab aqbalat wa man ma'aha ila qabri ummiha Fatima az-Zahra, walielekea kwenye kaburi la Fatima mama yao. Wabakau hunalika bukaan aliya, wakalia sana. Wakaannahu yauma almahshar, kana kwamba ni siku ya Kiyama. Wa akhadhat Zainab tunadi, Zainab akawa analia huku anasema umma umma, ewe mama yangu, ewe mama yangu, hatta kharrat maghashiyan alaiha, mpaka akaanguka akawa amezimia. Walamma afaqat qalat, alipopata fahamu akawa anasema umma, akawa anamshtakia mama yake, la ilaha illa Allah, laqad darabuni bisiyat, mama wamenipiga kwa bakora, hatta jarahu matni, mpaka wakanijeruhi mgongo wangu. Mama, laqad ataituki biqamisi alhusain, mama nimekujia na kanzu ya Husaini uione. Wayurwa aidan annaha aqbalat ila qabri ummiha Fatima wa ramat binafsiha ala alqabri. Riwaya zinasema Zainab alipofika kwenye kaburi la mama yake alijitupa kwenye kaburi la mama yake, wa ghushia alaiha, akazimia. Falamma afaqat, falamma afaqat qamat wa hiya taqul, alipopata fahamu akasimama akawa anasema, anamwambia mama yake Fatimatu Zahra, afatimu ma laqitu min adak, ma laqiti min adak wala qiratun bima laqina la ilaha illa Allah. Zahra, mama wewe yaliyokukumba hujakutana na makubwa na mazito kama yaliyotukumba sisi katika ardhi ya Karbala. Afatimu law nadharti ila sabaya banatuki fil biladi mushattatina. Fatima, lau ungewaona watoto wako walivyotawanyika wanatembezwa katika miji. Afatimu lau nadharti ila liyatama, Fatima mama, lau ungeamka ukawaona mayatima walioyapata. Walau absarti zaina alabidina, mama lau ungemuona Zainul Abidina alivyokuwa. Falau damat hayatuka lam tazali ila yaumi alqiyamati tandubina, lau mama ungeliona yaliyo.
Ungebakia mpaka siku ya Kiyama unalia na kuhuzunika. Wa ala nahibuhunna, kilio kikawa kizito, kilio kikawa kikubwa. Watu wa Madina wanawake wakawa wanampa pole Zainab. Zainab akawa anawaelezea yaliyotokea Karbala, yaliyowakumba Kufa, yaliyowakumba Shamu. Wahunna yabkina, huku wanalia. Ila an wasalat ila dhikri musibata Ruqayya, mpaka wakafikia kutaja msiba wa Ruqayya. Faqalat Zainab, Zainab wakawa anasema, wa amma musibatu wafati Ruqayya fi kharibati Sham faqad ihdawdaba laha dhahri wa shaba laha rasi. Ama kifo kufariki Ruqayya kwenye zizi la Shamu wakati tuko naye, kila nikifikiria msiba wa Ruqayya mgongo wangu unakosa nguvu na mvi zinaniota. Falamma sami'at nisa'u dhalika zada bukauhunna, wanawake waliposikia kilio hicho na maneno hayo wakazidi kulia. Musabun lahu tashat uqulu dhawi lhija idha ma ta'afa minhu ruzqun, idha ma ta'afa minhu ruzqun tajaddada. Msiba wa Karbala ni msiba ambayo kwa kweli akili haikubali wala haivumilii. Unamliza yoyote, unamhuzunisha yoyote. Msiba ambao misiba yote inapotukumba ni midogo, msiba wa Hussein na Karbala bado unabakia ni msiba mzito unayemliza kila muumini na kila anayewapenda Ahlul Baiti. Musabun lahu tashat uqulu dhawi lhija idha ma ta'fa minhu ruzqun tajaddada. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim.